Vikosi vya Urusi vimeshambulia ghala la silaha la Ukraini na kwenye viunga vya mji wa Rivne na kuharibu vifaa vingine vya kijeshi. Taarifa hiyo imetolewa leo na Wizara ya Ulinzi nchini Urusi na kueleza kwamba imeshambulia ghala hilo kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyorushwa kutokea baharini kwa usahihi wa hali ya juu. Wakati huo huo, viongozi wa Ukraini wameshutumu Urusi kwa kuwakamata wafanyakazi 15 wa uokoaji na madereva wa malori ya msaada wa kiutu waliokuwa wakijaribu kupeleka chakula na vifaa vingine katika mji wa Mariupol. Naye Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema kwamba kuna raia takriban 100,000 waliosalia katika mji wa Mariupol ambao umekuwa ukishambuliwa na askari wa Urusi kwa wiki kadhaa. Aidha, Rais Zelensky amevishutumu vikosi vya Urusi kutokana na kuzuia misafara ya kiutu licha ya kuwepo makubaliano ya kuruhusu njia za kiutu ili kuwaondoa raia. Licha ya shutuma hizo, msemaji wa rais wa Ukraini Sergei Nikiforov amesema kuwa Rais Zelensky kesho anatarajiwa kuhutubia mkutano maalum wa jumuiya ya kujihami NATO. Msemaji huyo amesema kuwa Zelensky atafanya mkutano wa Brussels kwa njia ya video ambapo ataangazia kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraini na msaada wa NATO kwa Ukraini. Miongoni mwa mambo atakayoenda kuyazungumza kiongozi huyo ni kufikiria kuachana na matakwa ya kuwa mwanachama wa NATO ili Ukraini iwe na uhakika wa usalama. Ikumbukwe kuwa mara kadhaa Zelensky amekuwa akishinikiza kufanyika mazungumzo ya ana kwa ana na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kufikia mwafaka kumaliza vita, lakini Putin amekuwa akipuuza ombi hilo. Makala hii imeandikwa pamoja na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.